Leo ndo mchezo mwingine tena wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Mbeya City. Kocha Zlatko anasema kwamba tunahitaji kufanya marekebisho katika eneo letu la ushambuliaji, kwani nimeona kuna upungufu na tutatengeneza nafasi lakini tunatengeneza nafasi lakini bado tumeshindwa kuweza kuzifanya kuwa mabao. Tunahitaji kufanya marekebisho katika eneo letu la ushambuliaji, kwani nimeona kuna upungufu. Tunatengeneza nafasi lakini bado tunashindwa kuzifanya kuwa mabao. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo kocha Zlatko Krmpotić, lakini pia yako mengi zaidi ambayo ameweza kuweza kuyazungumza ama aliyazungumza kocha huyu, na ilikuwa ni kabla ya siku ya leo, kwa maana ya mchezo ambao unapigwa leo, Yanga dhidi ya Mbeya City. Kipi ambacho anaenda kuweza kukifanya? Maanake ni kwamba lazima afanye mabadiliko katika kikosi ili kuweza kutengeneza sasa mabao hayo na upungufu ambao yeye ameweza kuuona. Nikukumbushe, muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV unaweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram pia, ila kuweza kupatiwa baadhi ya updates ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha pia kupitia huko. Lakini kukumbushe, mchezo utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Voice Kitaa TV itakuwa pia na kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa wacha nikufahamishe taarifa ambazo zipo ni kubwa kuhusiana na mchezo wa siku ya leo, ambako kocha mkuu wa Yanga Zlatko amekiangalia kikosi chake kwa dakika zote ama kwa muda wote ambao amefanya mazoezi na timu hiyo ama wachezaji wake amewashuhudia wakiwa wanafanya mazoezi na kugundua kwamba kuna baadhi ya mapungufu kwenye safu yake ya ushambuliaji na kuweka wazi kuwa lazima afanye maboresho makubwa kuweza kuhakikisha kwamba ushindi unaweza kupatikana ama safu hiyo ya ushambuliaji basi inapachika mabao na nafasi ambazo wanakuwa wanazitengeneza. Zlatko ambaye ndiye kocha mkuu na aliisimamia Yanga kwenye mchezo wake wa kwanza kabisa wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons, licha ya kwamba Yanga aliweza kulazimisha sare ya bao 1-1, ndo alikaa kwa mara ya kwanza kwenye benchi la kuweza kuifundisha timu hiyo tangu akabidhiwe mikoba ambayo iliachwa na Mbelgiji Luki Emel. Safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo kwa hivi sasa inaye mtu kama Michael Sarpong, lakini pia yuko mtu kama Yacouba Sogne, lakini usimsahau Carlos Fernandez na mzunguzi Carlinhos, yuko Tuisila Kisinda, lakini pia yuko Ditram Nchimbi. Hao ni kwenye safu ya ushambuliaji ambao waliopo katika kikosi cha Yanga. Krmpotić anasema kuwa ameamua kuweza kufanya hivyo kutokana na kuona kwamba eneo hilo linatengeneza nafasi za kufunga, lakini wanashindwa kuweza kuzifanyia kazi kama ilivyokuwa kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons. Zlatko alinukuliwa na kusema hivi: tunahitaji kufanya marekebisho katika eneo letu la ushambuliaji, kwani nimeona kuna upungufu. Tunatengeneza nafasi lakini bado tunashindwa kuweza kufanya kuwa mabao. Hivyo nimeona tulifanyie kazi eneo hilo kwa kuhakikisha kwamba ninazalisha mabao mengi tofauti na ilivyokuwa katika mchezo wetu wa kwanza. Naamini tutafanikiwa. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha Zlatko Krmpotić. Hivyo leo tutarajie kuweza kuona mabadiliko ama tarajie kuweza kuona safu hiyo ya ushambuliaji ikiongeza kitu cha ziada tofauti na mchezo wa kwanza ambavyo waliweza kuweza kucheza ama kikosi hicho kilivyocheza katika mchezo wa kwanza. Na ikumbuke wengi ambao walitumiwa ama walitumika kwenye mchezo uliopita walikuwa ni wachezaji wazao kwa asilimia kubwa, na Zlatko amesema kwenye mchezo huu wa siku ya leo atawatumia pia nyota wake wapi ambao ni wa kigeni, kwa maana nyota kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, ambao wengi kulikuwepo na ile changamoto ya vibali vyao vilikuwa havijafika, kwa hiyo alishindwa kuweza kuwatumia, na baadhi ya watu pia wakawa na hoji kwamba kwa nini watu fulani fulani wameanzia nje na nini, lakini kocha Zlatko yeye ndiye ambaye anafahamu ama yeye ndiye ambaye anajua kwamba ni nani ambaye anamhitaji aweze kuanza katika kikosi, lakini pia ni nani aanzie nje kwenye katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Kwa hiyo leo kufa au kupona, naweza kusema hivyo, do or die. Yanga wamesema kwamba lazima watahakikisha wanapata matokeo ya ushindi ili kuweza kuwapa furaha mashabiki wa Jangwani ama kuweza kuwafurahisha mashabiki wa timu hiyo. Na ikumbuke utakuwa ni mchezo wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya mchezo wa kwanza kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Leo mambo yatakuwaje na aina ya kikosi ambacho pia kocha ataamua kuweza kuanza nacho, naamini pia kwa wiki nzima hii wamefanya mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wenyewe. Na nafahamu Mbeya City ni miongoni mwa timu ambayo ilinusurika msimu uliomalizika kuweza kushuka daraja, lakini walipigwa nafikiri weekend iliyopita Mbeya City walipigwa na KMC mabao 4-0 kama kumbukumbu ziko vizuri. Kwa hiyo tarajia mchezo pia wa aina yake kwa maandalizi ambayo pia Yanga wameweza kuweza kuyafanya kwa wiki nzima. Nitoe big up sana kwa Patrick Dominic, anasema Rostam Azizi yeye tunamwombea ichangie klabu ya Yanga kwani Yanga ndiyo timu ya wananchi. Big up sana kwa sawa kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nakupa big up sana kwako Patrick Dominic, lakini pia big up sana kwa Jerome Albert, lakini pia anasema Yanga onyesheni mambo. Jerome Albert ndivyo ambavyo ameandika hivyo, lakini pia big up sana kwa Habib Rwegeshora kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Yusufu Jilala, lakini pia nitoe big up sana kwa Joshua Shayo, lakini pia sawa, Joshua Shao, big up sana kwako, utafanyia kazi kile ambacho umeweza kuweza kukiandika, lakini pia nitoe big up sana kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi ambao wanaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Saa 1 kamili mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City, matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Usikose kabisa kuacha kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa sababu utapatiwa burudani hiyo ama utafahamu kila ambacho kitakuwa kikiendelea. Ni kutakia wakati mwema.
Wape salamu.